Sikiliza, Mungu anaoperate kupitia milango. Leo Mungu anaoperate kupitia milango. Leo shetani pia anaoperate kupitia milango. Ndani ya maisha ya mwanadamu iko milango. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Nani anaweza kuwa anajua hii milango? Bwana Yesu sana. Hallelujah. Bwana Yesu sana. Ninaongea milango hii mitano, lakini kuna mlango mmoja nitausisitiza sana kwa ajili ya binti zangu walio hapa, waliona katika kiwango cha kutarajia kuolewa. Barikiwe sana. Leo mlango wa kwanza ambao Mungu hutumia kumfikia mwanadamu ni masikio. Huu ni nini? Huu ni mlango. Barikiwe sana. Haleluya. Mungu akitaka kuongea na wewe, praise the name of Jesus, ataongea na mlango wa ndani, si haya mlango wa ndani. Bwana Yesu sana. Leo watu ambao walisikia injili inahubiriwa, leo wakaamini injili wakaokoka, kwa sababu baada ya kusikia injili mlango wao ulifunguka, injili ikaingia ikawabadilisha. Praise the name of Jesus. Leo mlango wa kwanza ambao Mungu anatumia kunena na mwanadamu ni nini? Masikio. Hapa kuna nini hapa? Hapa kuna mlango. Bwana sana, ambao Mungu akitaka kunena na wewe atakuongelesha. Maandiko yanasema katika Kutoka, Mungu alipotaka kuongea na Musa aliweka kichaka. Bwana sana, na kilipoanza kuchomeka, Musa akasema nitaangalia maono haya. Leo ndio maana yake ni nini? Bado kwenye kichaka sauti ya Mungu ikanena, nikamwita Musa ikamwambia, vua viatu maana umefika, ni mahali patakatifu. Musa alisikia Mungu kupitia nini? Lakini hapo Mungu alitumia milango miwili. Barikiwe sana. Kuna mlango huu na huu pia ni mlango. Barikiwe sana. Mungu anaweza kutumia masikio yako akaweka ujumbe wake. Na shetani pia anaweza kutumia masikio yako akaweka ujumbe wake. Na ndio posa kuna watu ambao hawakuzaliwa umbea, lakini kwa sababu masikio yao yalikuwa wazi kuombea, ukafanyika mlango wa kupisha masengenyo. Sasa ni wasengenyaji. Ulipitia wapi? Hapa. Bwana Yesu sana. Ya, kwa nini Mungu alimtaka Musa? Alitumia vitu viwili. Milango mingapi? Miwili. Huu na macho. Bwana sana. Mungu anaweza kutumia macho yako akakunasa. Na pepo naye anaweza kutumia macho yako akakunasa. Wakati muujiza unafanyika, hausikii, unafanya nini? Unaona. Na ndani ya macho ya kile kinatendeka, ukasema vile nimeona Mungu akitenda, hata mimi nitabadilika, nitendewe pia na mimi. Maana kuna mlango wa macho umefunguka ukaona Mungu. Ni mlango wa macho ambao umefunguka ukaona Mungu. Haleluya! Hivyo Mungu alipotaka kuongea na Musa alitumia milango miwili, masikio na macho. Leo watu ambao wanatumiwa na Mungu kwa sababu milango yao ya masikio iko wazi, macho kwa Bwana. Hivyo Mungu akitaka kuongea ana nafasi ya kuongea na wao. Kuna vile unasema Mungu anaongea na moyo wa mwanadamu, itapitaje nifike kwa moyo wa mwanadamu? Itapita wapi? Hapa. Bali sana. Ninaomba unisikilize. Mungu anapoingia ndani ya mlango wako huwa anafunga ili kupisha nafasi kwa kinachomstahili peke yake kiingie. Na shetani anapoingia ndani ya hiyo milango huwa pia naye anafanya nini? Anafunga. Na ndio posa kuna watu hapa wakisikiza injili hawapendi, lakini umbea wanapenda, maana inategemea na ni nani anatawala ndani ya moyo wake. Barikiwe sana. Lakini kuna milango hii, barikiwe sana, ya watu ambao walianguka kupitia masikio. Bwana Yesu sana. Alisikia watu wanaongea maneno machafu, akaingiana na hayo maneno machafu, akajipata pia ni mmoja wa hayo maneno yaliingia wapi? Hapa. Bwana Yesu sana. Jina la Yesu barikiwe sana. So mlango wa kwanza muhimu sana, unapaswa kutunza le masikio yako ili kuhakikisha kinachoingia kinaweza kikafaa na kikaujenga wokovu wako. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sikiliza, huu mlango.
Hii masikio inaweza kukufanya kuwa mtu wa maana, na hii masikio inaweza kukufanya mtu hovyo. Inategemea ni kipi umekipa nafasi ya kuingia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya macho unayoyaona, bado sana, ni macho ya maana, yanaweza kufanya uwe mtu mzuri, leo akafanyika mtu mbaya. Leo posa katika bustani ya Edeni, Shetani alipoenda alitumia masikio ya Hawa na macho yake kumunasa. Pepo akitaka kutumia mtu huwa anatumia milango yake. Amen. Aliyoonyesha kwa macho, unajua sana, na akawanenea kwa masikio yao. Pepo pia alipokuja alitumia yale masikio Mungu aliyonenea na macho Mungu aliyoonyesha tunda kuwabadilisha ili wapate kumwasi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Jina Yesu barikiwe sana.
Amen.
Na ndio posa nimekuambia leo, ongea habari ya milango mitano ambayo Mungu ameijenga ndani ya mwanadamu. Hiyo unapotoka hapa, elewa ya kwamba si kila kitu unapaswa kujipatia nafasi ndani ya masikio yako, si kila kitu ambacho unapaswa kujitazama. Hakikisha kila kitu unachokipatia nafasi inaweza kikajenga mazingira yako ya wokovu. Amen. Praise the name of Jesus. Nisome kitabu cha Mwanzo 5:6. Tunaenda tu kwa haraka. Nataka nikufundishe mambo ambayo unataka kufundisha. Bwana sana. Sikiliza mtu wa Mungu. Haya macho ni mlango mkubwa. Haya macho nini? Unaona hapa kukaingia kahaba, barikiwa sana. Akataka kuangamiza wale. Atatumia nini? Macho. Bwana sana. Wewe unatumia nini? Macho. Bwana sana. Kahaba anatumia macho. Bwana sana. Akikutazama Daniel, leo macho yako na yake yagongane, unachanganyikiwa, unaanza kuona mke wako si smart tena, unaanza kumtazama yeye. Kwa nini? Ndani ya macho yako kuna mlango, hivyo ana uwezo wa kutransfer kitu kutoka hapa na kikaingia kwako. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Ushaona mtu amekaa kwa gari na mtu, lakini anaangalia dada mwingine. Huwa inafanyika nini? Huwa amekamatwa mlango wake wa macho. Bwana sana. Na wakati ambao mlango wako wa macho umekamatwa, unaweza pita ukaona dada amevaa sketi iko hapa, ukapita ukaenda zako. Mwingine akaja akapita akaenda akimwangalia. Bwana sana. Maana mlango wake wa macho umefungukia hiyo picha. Hivyo unapofungukia ile fika yule dada inatoka kwa barabara inaingia wapi? Kwa akili. Kupitia nini? Macho. Bwana sana.